Niliamini kwamba Wajerumani ni wakatili sana baada ya kupata historia kumhusu mwamba Adolf Hitler. Lakini baadaye nikasonga mbele zaidi nikaamini kwamba hata Wajerumani inawezekana na wenyewe ni wakatili hivyo hivyo. Baadaye nikaamini kwamba hata Afrika ya Kusini pia watu wake ni wakatili sana baada ya kupata historia kuhusu mwamba aliyeitwa Shaka Zulu. Leo wacha tufungue kurasa nikusimulie makala nzuri kumuhusu mwamba ambaye aliwanyosha Afrika ya Kusini. Huyu alikuwa anaitwa Shaka Zulu. Huyu jamaa aliua watu zaidi ya 7,000 ndani ya mwaka mmoja. Jina lake kamili ni nani? Nini kilitokea? Basi karibu sana, hii inaitwa BONGO STAR MEDIA. Mimi msimuliaji wako naitwa Jimmy Godfrey. Kama upo safarini, basi safari njema iwe nawe, usafiri salama. Dereva, zingatia alama za barabarani. Jina lake kamili huyu jamaa anaitwa Shaka. Alikuwa maarufu kwa jina la Shaka Zulu. Alizaliwa mwaka 1787 huko KwaZulu Natal, Afrika ya Kusini au Afrika ya Kusini, na alifariki mwaka 1828. Kipindi ambacho anafariki alikuwa na umri wa miaka 41. Alikuwa mfalme wa himaya ya Wazulu huko Afrika ya Kusini kuanzia mwaka 1816 hadi mwaka 1828. Akachukua ufalme kutoka kwa baba yake aliyekuwa anaitwa Senzangakona Kajama aliyefariki. Baada ya kufariki, Shaka akakamata usukani akawa ndiye kiongozi wa Wazulu. Shaka Zulu alikuwa anampenda sana mama yake mzazi aliyekuwa anaitwa Nandi Kabebe, kiasi kwamba mama yake huyo alipofariki Oktoba 10 ya mwaka 1827, Shaka Zulu akaanza kufanya mauaji. Inaelezwa kuwa kila asubuhi alipokuwa anaamka alikuwa anawachinja wanawake waliojifungua siku za karibuni pamoja na wanaume zao. Unaambiwa aliwachinja wanawake waliokuwa na ujauzito, alikuwa anawachinja watu waliokuwa hawaonyeshi huzuni ama hawasikitiki juu ya kifo cha mama yake mzazi. Hata ng'ombe aliyeonekana mjamzito au aliyejifungua hivi karibuni alikuwa anachinjwa. Lengo kubwa la kufanya hivyo lilikuwa ni kutaka pia watu wapate maumivu ama uchungu aliokuwa anaupata yeye kwa kumpoteza mama yake mzazi. Zaidi ya watu 7,000 waliuawa kwa kuchinjwa na Shaka Zulu ndani ya mwaka mmoja tu. Lakini pia licha ya kuua kiasi hicho, Shaka pia alipiga marufuku mtu yoyote wa himaya ya Wazulu kupanda zao lolote shambani kwa mwaka huo. Mama yake alizaliwa mwaka 1760 na kufariki Oktoba ya 10 ya mwaka 1827. Alifariki kwa matatizo ya utumbo, na katika maisha yake yote alimzaa mtoto mmoja tu ambaye ndiye huyu Shaka Zulu. Shaka Zulu alikuwa na uchungu sana na mama yake kwa sababu mama yake alikuwa ni mwanamke kutokea katika kabila lingine, kabila ambalo linafahamika kama Langei, na baba yake alikuwa anatokea katika kabila la Wazulu. Baada ya ujauzito, mama yake alitoroka nyumbani kwao na kwenda kuishi huko milimani au porini. Alienda kuishi huko peke yake, kwani aliamriwa mtoto akizaliwa auawe, kwa sababu iliaminika kuwa ingekuwa ni mkosi katika kabila lao, kutokana na baba yake kuwa na kabila tofauti na mwanamke wake kuwa na kabila tofauti. Kwa hiyo mtoto ambaye wangemzaa ilionekana kuwa ni mkosi. Imani hizi zimeanza zamani sana bana. Sasa baadaye jambo hilo liliweza kuisha, kwani baba yake Shaka Zulu alilipa faini ya mifugo 50. Shaka Zulu aliwahi kupewa amri na wakoloni kwamba aachane na mila au tamaduni na aipokee dini, vinginevyo atachomwa moto akiwa hai. Shaka akawajibu tu kwamba huku kwetu tunakula moto, kama mnataka kunichoma jaribuni. Moto kwetu ni kama kande bro, moto kwetu ni kama maharage ama ndima huko Mbeya. Shaka Zulu naye aliuawa mwaka mmoja tu baada ya mama yake kufariki, kwa sababu tangu mama yake afariki alianza kufanya mauaji hayo kila siku hadi siku ya mwisho naye alipoweza kuuawa, na alikuwa anachinja watu tu, wala hakuwa ana huruma na mtu yoyote yule. Lakini baadaye na yeye akaja kuuawa na kaka zake wa ukoo. Basi the end of story ikawa iko hivyo, japokuwa kuna story nyingi sana kuhusu Shaka Zulu na Afrika ya Kusini na Wazulu. Inawezekana watu wengi wanaamini kwamba Wazulu ni watu ambao wana hasira sana, kwa sababu hata Shaka alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walibarikiwa kuwa na hasira za karibu sana. Ukimchokoza kuchukua kisu na kukutia kisu cha shingo, Ilikuwa ni simple sana kama kuchukua punje za mahindi na kurushia mdomoni. Basi huo ndo ukweli wa maisha ya Shaka Zulu, kipindi ambacho aliweza kuyafanya maajabu makubwa sana Afrika ya Kusini na kuua takribani watu wapatao 7,000 ndani ya mwaka mmoja, kwa kisa cha ajabu sana. Na imani hata wewe pia ushawahi kusikia tamaduni hizi. Niambie hapo chini katika comment kitu gani cha kipekee ambacho ulishawahi kusikia kuhusu Shaka Zulu ama watu wa Afrika ya Kusini. Mimi kwa majina naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa BONGO STAR MEDIA. Usisite kutufuatilia kila siku hapa hapa. Tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama kengele ili kila siku uwe mtu wa kwanza kupata makala zetu ambazo zitakupa elimu na kukuburudisha na kukukumbusha mambo mengi ya kale ambayo kamwe hukuwahi kuyafahamu. Siku njema iwe nawe, mimi nasema bye bye.